Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Ni mwaka mmoja sasa tangu kuundwa kwa Mamlaka ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Zanzibar ZEA, ambapo leo hii Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefungua tamasha hili la kwanza Zanzibar la Fahari ya Zanzibar ambalo litakuwa linanufaisha wajasiriamali visiwani Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi amesema ujio wa tamasha hilo ni matumaini yake kufikia lengo la ajira 300,000 hadi kufikia mwaka 2025.
Mtu anapofanya vizuri tuseme hadharani, na anapofanya vibaya vile vile tuseme hadharani. Leo nataka nichukue fursa hii kuipongeza taasisi hii kwa kazi nzuri sana wanayoifanya. Haya yote mlioyasikia ni kazi ya mwaka mmoja. Sina shaka kabisa baada ya miaka mingine miwili mitatu taasisi hii itafika mbali sana. Hongereni sana. Nikushukuru mkurugenzi mtendaji na watendaji wote kwa kazi nzuri mnayofanya. Tuko pamoja na nyinyi na tutatatua changamoto zenu ili muweze kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa hivyo tuna kazi ya kufanya, lakini mwisho wa siku tunataka baada ya miaka miwili inayokuja ile ahadi yetu ya ajira 300,000 tuifikie, na ikiwezekana tuifikie kabla ya mwaka 2025. Hili linawezekana kama sote tutashirikiana katika kuhakikisha kwamba tunatoa mikopo, lakini vile vile tunaratibu takwimu vizuri ili tuwajue wanaopata wako wangapi na tumeweza kuwasaidia kwa kiasi gani. Tamasha letu la leo pamoja na mambo mengine litatoa fursa ya kuwakutanisha wajasiriamali ili kuweza kubadilishana uzoefu na kujenga mtandao wa pamoja ambao utasaidia kuwaunganisha. Aidha, mkusanyiko huu ni fursa pia ya kuweza kuzijua fursa mbalimbali ambazo zinapatikana nchini ili kuhakikisha kuwa wajasiriamali wote wa Zanzibar wanafaidika nazo. Serikali pia inaendelea kuzipitia sera na sheria tulizonazo kwa lengo la kuongeza fursa zaidi kwa wazawa. Lengo la serikali ni kuwawezesha zaidi wananchi wapate kufaidika na fursa za masoko ya bidhaa zao, kandarasi na huduma wanazozitoa kwenye miradi ya uwekezaji inayoanzishwa na iliyopo katika maeneo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wakala huyu ameanzishwa rasmi mwezi Machi 2022 na lengo lake kama ambavyo imeelezwa hapa ni kuratibu shughuli zote za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Programu yetu hii ni ya miaka 5 ya Inuka na tumeshafikia ama tumepindukia malengo ambayo tumeyaweka kwa mwaka huu mmoja. Katika kila mwaka tulikuwa tumepanga kwamba tutoe mikopo kwa vikundi ama wajasiriamali 12,000. Sasa hivi tumefikia 19,000. Kwa hiyo unaona jinsi gani kasi ya wakala jinsi ilivyo, lakini kutokana na ufanisi huo bado kuna maombi mengi ambayo yanatukabili, na hii imekuwa ni changamoto ama miongoni mwa changamoto ambazo tunazipambania.
Jumla ya wajasiriamali 2122 wameweza kupatiwa mafunzo mbalimbali ya kuendeleza shughuli zao. 19,373 wamepatiwa mafunzo ya awali ya mikopo, yani pre-loan training, na 5657 kupatiwa mafunzo baada ya utoaji wa mikopo, yani post loan training. Aidha, wajasiriamali 750 wanaofuga nyuki wameweza kupatiwa mafunzo na vifaa kwa ajili ya kuendeleza mazao ya nyuki na kwa lengo la kukuza kipato chao. Katika kurahisisha shughuli za utoaji wa mafunzo, wakala vimeendeleza vituo vyake vya kutolea mafunzo vikiwemo kituo cha kukuza na kulea wajasiriamali, yani ZTBI kilichokuwepo Mbweni, pia kituo cha Barefoot kilichokuwepo Kibokwa, na pamoja na vituo vya kusarifu vya asali vilivyopo Kizimbani na Unguja, ya Kizimbani Unguja na Pujini Pemba.